Niongee maneno, nikaribishe rafiki zangu. Kibwezi hoye! Kibwezi hoye! Tumekuja tena safari hii kwa sababu moja au mbili. Sababu ya kwanza ni kuwaenzi nyinyi watu wa Kibwezi kwa msimamo sugu. Nyinyi ni wafuasi wa chama cha WPF. Sema Wiper. Nikisema Wiper nipe Komboa Kenya. Wiper. Hii barabara kwa wageni wetu Justin Muturi, my brother, because after this I'll give the governor also to welcome you. Tukimaliza hii barabara ya kutoka Kibwezi hapa kupitia Kisayane, Kasayane tu kuelekea Mutomo, Kitui, Mwingi, Maua, Isiolo, Marsabit. Hii ndio barabara ya kutoka landlocked Ethiopia to the port of Mombasa. Na hii barabara Kasongo alikuja akakanyaga brake mpaka huyu Mheshimiwa Jessica Mbalu, I remember yeye na kina Musila wakipigwa tear gas, because mimi nilikuja hapa, kumbukeni, nilikuja hapa nikiwa makamu wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka? Tukaweka contractor hapa. Hii barabara ilikuwa hii by now imefika Isiolo. Lakini kina Ruto walipochukua mamlaka wakasema hii kazi Kalonzo alisha, the same contractor Sinohydro, wakaharibu miaka 5. Uhuru akaja in 2017 akaonea watu wetu huruma, akaanzisha hii barabara ikafika Mutomo. Saa hii hata wenye mashamba inakopitia hii barabara hawajalipwa ridhaa. Hii ndio ile barabara Ruto anasema ataniwekea lami iende Tseikuru. Mwambieni amechelewa. Sema umechelewa. Amechelewa hajachelewa? Hii barabara ina umuhimu mkubwa zaidi. Yale ma-accident inafanyika kutoka upande wa Isiolo kuelekea Nyeri, Nairobi. This is a shortcut to Ethiopia. I want you to know, when Kasongo says anaweka lami kupelekea kwa nyumba yangu, he's talking about this road. Now imefika Kitui, inaelekea karibu Migwani. Mjumbe wa hapo wa Mwingi West hata hajui, he has no idea. Anaenda kusema, "Your Excellency, nitapiga kura kumpeleka Gachagua nyumbani, bora uniwekee kilomita hii 17." Ni mjinga si mjinga? Ajui into the same barabara, and the people of this country have a right to be served. Hawa watu wanalipa kodi. So hiyo mjinga wa Mwingi West, yeye mwenyewe mjumbe huyo, amini usiamini, hata watu wa Migwani hawataki kumuona. Aende asiende? Hapa mundu kwitwa Mutuse wa Mwengi ameuza ndugu yake miaka hiyo 5 tangu alikuwa na Mutua akiwa chief officer whatever it is in Machakos, kazi yake ilikuwa ni kuuza Kalonzo. Bei ya Kalonzo ni kali sana. Ethwa Mutuse ndathuswa ni Ruto ndakathua ingi na vyo thiumo tona ukosa ukosea kiumo ona ciana ciaku na nzuku ciaku nundu tona kwanangia mbai ya Mukamba na mbai ya Kenya utongo ila umaleke ula umelekele. Sasa siku za Mutuse up. Wangapi anasema Mutuse aende nyumbani kabisa? Nyinyi watu wa Kibwezi mlimtuma Mutuse akaimpeach Rigathi Gachagua. Wangapi kumtuma? Yeye alijituma na tumbo yake mpaka akaleta aibu kwa wanasheria Kenya hii. Aliulizwa swali hapa na kijana mdogo, my junior colleague Ndegwa Njiru, akamuuliza, "Bwana Mutuse, are you with us?" Akaweka aibu. Hajui naona asia Mutuse onakau ambaye akwayu emumbua no bakethe okie na nyenya usuti waitu alama kwa sema ndani ya Mutuse no kabisa kabisa. Kwa hivyo I'm telling my friend Mutuse Mwengi, your time is up. A lot of people have their time up. Wewe na Ruto yako, both of you, your time is up. Because Wakenya wamekasirika. Leo hii Serikali ya Ruto inaenda kubomolea watu vibanda Gikomba Market. Alisema atajengea soko. Alisema kina mama mboga atawajengea. Serikali itakuwa ni ya mama mboga na wana bodaboda. Kwanza ajui mimi na Kibaki ndio tulisema zero rating kwa boda bodas, na ndio naona bodaboda wako Kenya kila mahali. Hiyo ni kazi yangu na Kibaki. Kwa hivyo kumekucha. Mbaitu baba inangwe yukivila kino twenukisi. Inyo mwe tayari, lakini kivila kikwenuka nando meobulania. Amayomba maikengethwa na mbesa sia Ruto. Na asia mbesa sia Ruto mwasiona iwe kabisa. Na bai mundu aile kwa sia asante kwa Ruto. Huyo Ruto umesikia hapa mheshimiwa huyu Ndegwa Njiru. He has a record of being indicted before the International Criminal Court. Kwa hivyo yeye mashtaka ilikuwa the worst crimes known to mankind, crimes against humanity. Those crimes included rape, mass transfers ya Wakenya. Kumbukeni karibu Wakenya 2000 walikufa upande wa bonde la Ufa, wengi wakiwa jamii ya Wakikuyu wa Mount Kenya, wengi wakiwa Wajaluo na wengi. Alafu wewe unasema Gachagua ati ameua mtu. Wewe mwenyewe umeshtakiwa. Gachagua hajawahi kushtakiwa hata kosa moja. Wewe mwenyewe, hata mashahidi wengine walipatikana miili yao hapa katika bunga la kuhifadhi wanyamapori hapa, wengine kina Yebei na wengine. Kwa hivyo ukiharibu heshima wa viongozi ni lazima sasa tutakutaja. Kwa hivyo ukome, ukome. Hii barabara umechelewa, weka lami mpaka nisikie imefika kwanza nusu tukose usumbi with Ruto weke lami yangie sikuru. Niwo kana hivyo? Nani ajui? Nani ajui kwamba Ruto anaweka bidii ya hii barabara kwa sababu ya kuogopa Kalonzo? Nani ajui? Ni yeye ni one term as one term. Kwa hivyo tunataka alete pesa nyingi zaidi, ajenge hata barabara nyingi, amechelewesha maendeleo ya eneo letu. Kwa hivyo mimi watu wa Makueni na wasifu, nyinyi hamuogopi. Nyinyi mlipigwa tear gas hapa kwa sababu ya barabara hii. Nyinyi mlipigwa tear gas vijana wa Gen Z. Ukombozi umefika. Sema ukombozi. Sema ukombozi. Wale wote waliumizwa ni lazima walipe ridhaa. Kwa hivyo leo nimekuja ili munione mapema mbaitu. Mwamanye yu uloko kiamana. Katika tu usumbi wa Kenya na Kalonzo no kwenuka na kana kamba ni wakanete hivyo. Alama kwa sema ndani na ndio la wasaliti, wasaliti wote. Wasaliti waende wasiende. Wasaliti waende wasiende. Sasa nikisema harambee sema fagilia. Harambee. Mutuse Mwengi. Mutuse Mwengi. Wasaliti wote. Hiyo ndio message. Na hatutaki watu hapa mang'ang'anie bure. Yeyote atapata kura, we will have free and fair nomination kwa chama cha Wiper. So vijana muwe na utulivu na muwe na heshima. Chama chenu kina sifa ya utulivu. We will make sure there be free and fair nomination ya yeyote ambaye anataka kupeleka Mutuse Mwengi nyumbani. Na mupendane, kwa sababu yule atashinda, yule atashinda, wengine atawahitaji hao wengine. Si namna hiyo? Lakini mnaweza kung'ang'ana, wengine mnatumwa na yeye Mutuse Mwengi muje muharibu haribu ndio yeye arudi pale. Mwako na wazingo kabangu ete kiboko kane mwetere geji. Okay, kwa hivyo leo Kibwezi, mimi nina furaha sana kwamba ndugu zangu wamepata nafasi muwaone. Mnataka kuwasikiliza? Kabla hiyo Junior, patia Junior microphone aseme karibu. Thank you.
Sema harambee! Harambee! Ende no mwenda Kalonzo atwike musumbi. Harambee! Ambayo tu. Ile naona mweka mheshimiwa.
Mheshimiwa gavana ni mwerevu sana. Alijua kutakuwa na COVID, Kaanza tina tina tina. Endelea. Thank you.
Thank you. Hapa kuna MCA wa Tanga ambaye ndiyo chairman wa Masinga, the whole of Mombasa Road. Sasa huyu nimemkuta leo na kofia ya Wiper.
Thank you. Mwana Wiper huyo.
Katumo. Sasa enda uze Kalonzo. Mbaitu mwiyaseo. Mwiyaseo nyingi. Yu musumbe uya. Mukunainiza. Nundu twasyoka ingi. Esyoka vana musumbi wa Kenya. Nimukwigua na musumbi wa Kenya thina ula wonthe wi Kibwezi wa imwana situ na sindu situ ikamino no Kalonzo uu nundu akesile va enukite ni sawasawa. Twina rekodi kwasya imwana situ siina chao ivande sya kula 54,000 mwenda utetheesya Kalonzo osa ivande sya kula nikenda Kalonzo atwike chao musumbi. Twikulwa namba situ na namba siva ine mko kadi, mko kadi, mko kadi, mko kadi.
Uko kadi?
Hebu nione mko kadi, mko kadi, mko kadi. Yes. Ya mkiweka hiyo, mkidunga hiyo, basi Kalonzo tutahakikisha kwamba ametafuta namba ambazo zitampeleka mpaka State House. Na kwa niaba ya watu wa Wiper tunataka kuwashukuru nyinyi watu wa Kibwezi. Tukiwaita mnakuja. Na ndasioka ni mulo mutuna. Eh? Ni mulo mutuna. Na imweka nesa.
Thank you so much. Sasa kwa niaba ya watu wa Kisii, ndugu yetu Fred Matiang'i angekuwa hapa.